Nadhani Christmas imewadia, au sio?
Yes, na msimu wa Christmas tayari ushawadia, na hapa tunavyozungumza saa 6 usiku wa leo ndo tunaikaribisha Christmas.
Naam, hapa Tanzania nadhani hapa Dar es Salaam leo kutakuwa na mkesha wa BSS mwaka 2019, watakuwa katika fainali, au sio?
Naam, ndo ni fainali ya kumpata mshindi atakayeibuka na kombe la kuwa mshindi wa Bongo Star Search kwa mwaka 2019.
Naam, japokuwa wengi tulikuwa tunatarajia kwamba Hamisa atakuwa pale, lakini kwa bahati mbaya akashatoka. Sasa tuachane na hayo, tutaendelea kufuatilia zaidi na zaidi kuweza kujua kwamba nani ambaye atachukua kombe, nani ambaye hatachukua kombe. Sasa nataka tuzungumzie leo kuhusiana na story kwamba unajua kuna watu wengi sana wanaonekana msimu huu wa Krismasi wamepokea kwa hali ambayo ni tofauti. Wengi wanaonekana kupata safari za hapa na pale, si ndivyo?
Naam, hapa tunazungumzia mastaa wakubwa nchini na nje ya nchi. Kama mtafahamu kwamba msimu huu wa sikukuu mastaa wamekuwa na desturi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kushangilia au kufurahia kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo kwa maana ya Krismasi.
Naam.
Naam.
Sasa tumemwona pale MC Pilipili pamoja na mpenzi wake, si ndivyo?
Yes.
Wameweza kuondoka kutoka hapa nchini Tanzania, wameenda kula Krismasi huko Marekani. Ni kitu kizuri sana ambacho watu wanaona da, kweli bwana, hata sisi tuliobaki inabidi sasa tufanye utaratibu tu tuweze kumove, maybe kama ulikuwa katika eneo lako la makazi basi unatoka unaenda kwa wazazi, si ndivyo?
Naam.
Na vitu kama vile. Sasa leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na mastaa ambao design kama wanaonekana kuzungumziwa sana midomoni mwa watu. Hapa nakuwa namzungumzia mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, lakini pia tutamzungumzia Tanasha Donna, lakini pia Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu. Hawa ni mastaa ambao design kama msimu huu wa Krismasi wameweza kuzua gumzo sana, au sio?
Naam, wamezua gumzo mtandaoni ambapo kila mmoja ameelezea ashki au hamu yake kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na ameweka wazi kwamba ataenda kusherehekea vipi sikukuu hii.
Naam, tumemwona Tanasha Donna ameambatana na mpenzi wake Diamond Platnumz, wako sasa hivi kule Mbeya kwenye show ya Rayvanny Vanny Boy, na hisi kule kule ndo atalia kule Krismasi yake, au sio?
Naam, kule itakuwa shitaanzia kule, maana mpaka sasa hivi yuko kule. Kwa hiyo leo kwa maana wanajiandaa, then kesho itakuwa ni show rasmi ya Rayvanny.
Naam.
Then baada ya show ya kesho kuisha, maana yake wataongozana wote Tanasha pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz watakuja jijini Dar es Salaam, then baada ya hapo watajiandaa tayari kwa kuondoka Kigoma ambapo ndio inaenda kufanyika party kubwa. Kwa hiyo siku zote hizi Tanasha atakuwa na enjoy kabisa na mpenzi wake Diamond Platnumz katika hizi tour mbalimbali ambazo anafanya.
Naam, na unaweza kuona kwamba ni kitu fulani hivi amazing sana. Unajua kusherehekea sikukuu yako katika party, katika matamasha, katika hali fulani hivi ya burudani inakuwa ni kitu ambacho of course kiko poa, au sio?
Yes, kinavutia sana hasa hasa unapokuwa na mtu mpendaye, kwa maana ya kwamba ukiwa na mpenzi wako awe mume wako au mke wako, ni kitu ambacho kinafurahisha sana kusherehekea kwa pamoja, tofauti na watu wengine ambapo muda huu wamejikuta kwamba wapo katika hali ya ukiwa, kwa maana ya kwamba wanakosa watu wao wa karibu kuweza kufanya nao pamoja.
Naam, na tumemwona mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady ambaye design kama ameweza kuzua mjadala kule kwenye ukurasa wa Instagram kwamba yeye katika huu msimu wake wa sikukuu bwana umeenda kombo. Yaani amesherehekea sikukuu yake ya Christmas katika sehemu ambayo hakuplani kusherehekea pale, au sio?
Yes, sio kawaida yake, maana ilivyozoeleka hata miaka ya nyuma siku ya siku kama hizi mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa na desturi ya kusafiri kutoka nchini kwake, kwa maana ya kwamba sehemu anapokaa South Africa na kwenda nchi zingine za Afrika au hata nje kabisa Afrika, hapa namaanisha Dubai na kwingineko. Lakini sikukuu hii kwake imekuwa tofauti kabisa, maana mpaka sasa tunavyozungumza bado yupo nchini South Africa akisema kwamba hana uwezo tena wa kuweza kutoka nje kwa ajili ya kwenda kusherehekea kama wenzake.
Naam, sasa ameweza leo kuposti caption kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba design kama sikukuu hii ya Christmas yeye kwake imekuwa ni kama vile inamkosi, kwa sababu alikuwa anatarajia kwenda kusherehekea kule Uganda kwao. Unaona kwamba unajua Zarina Hassan kakaa South Africa kwa muda mrefu sana pasipo kumsikia kwamba ameenda nchini kwao, au sio?
Naam.
Na leo tulitarajia kwamba labda katika msimu huu wa sikukuu basi ataelekea kule Uganda kwenda kusherehekea na wazazi wake na vitu kama vile, lakini imekuwa ni tofauti, na ameweza kutusanua hilo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna matatizo ambayo yameweza kutokea kipassport, kwamba mtoto wake mmoja wa kiume ameshindwa kupata passport yake kwa wakati, kwa hiyo imembidi tu Christmas ailie pale. Kwa hiyo anaonekana design kama ana huzuni, alafu ukikumbuka kule nyuma Unajua mwanadada huyu alikuwa na Rolling Town katika maeneo mbalimbali, yeye pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz. Tulikuwa tukimuona Zarina Hassan ni mtu wa vile, ni mtu fulani hivi wa kuzunguka katika misimu hizi za Christmas. Leo unamsikia yuko pale, kesho yuko hapa. Nadhani kwa namna moja au nyingine atakuwa amemiss Diamond bwana, au sio?
Yeah, of course itakuwa ni sababu hiyo pengine inaweza kuwa imechangia, lakini kutokana na maelezo yake anavyosema kwamba kukosa kwa passport ya mwanae ndio kumesababisha asiweze kwenda huko, hatuwezi kujaji sana kutaka kusema kama pengine atakuwa anatumia kama kisingizio, labda kuna sababu zingine ambazo zimesababisha asifanye hivyo. Lakini kwangu mimi nadhani kwamba ni jambo ambalo yeye pia inamnyima furaha, maana sio kawaida yake, na itamani sana kwamba awe nje ya sehemu alipozoea kukaa, maana sikukuu ni sehemu kuu ambayo unatakiwa uipe hali ya utofauti, kwamba iwe sio siku tofauti na siku zingine.
Naam, sasa unakumbuka, unajua kipindi cha nyuma bwana, mwanadada huyu alikuwa na furaha, yani unajua hata ya matatizo ya passport haya hayakuwepo kabisa, unajua. Ndio tukasema kwamba kwa namna moja au nyingine huenda hata kamisi Diamond. Unaona hizi kwamba nini?
Yeah. Mara nyingi watu wengi wanavyodhani kwamba haya yanayomkuta pengine ni pengo linaweza kuonekana la yeye kutoka pamoja Diamond Platnumz, kwa sababu wakati wapo wote matatizo kama haya mara nyingi yalikuwa yanakuwa fixed kabla ya muda. Kwa hiyo pengine japokuwa sasa hivi anatuaminisha kwamba yupo na King Bae ambaye anaweza kutake care issue kama hizo ndogo ndogo pamoja na watoto wake wote, lakini pengine unaweza kuona sasa kwamba kwa sababu hali hii inatokea kipindi hiki tofauti na nyuma, inawezekana sababu kwamba huyu aliyenea kwa sasa hivi anashindwa kutake care vitu vidogo vidogo kama hivyo ukilinganisha hivyo kwa anakifanya Diamond Platnumz.
Naam. Unaona kabisa kwamba jamaa wangu amejaribu kuelezea kwa ufasaha kabisa kwamba design kama King Bae anafeli bwana, mpaka mtoto kuja kukosa pasipoti inakuaje tena hapo bwana King Bae kama analalalala hivi inakuwa ni kitu ambacho si kizuri. Na maybe King Bae ameamua kutoshiriki kwenye hilo swala kwamba Zarina Hassan afeli asipate passport kwa wakati ili aendelee kuwepo South Africa ili ale pamoja na yeye katika msimu huu wa Krismasi. Bwana sio kesi, lakini pia unajua mwanadada Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi hajatusanua kwamba yeye anaenda kulia wapi, au sio?
Na mpaka sasa hivi bado hajapata tetesi zote zile kwamba ni wapi atakapokuwa katika msimu huu wa sikukuu, kwamba ataenda wapi kusherehekea. Kwa hiyo tunashindwa kujua ni kwa nini mpaka dakika hii hajatuweka wazi, maana si kawaida yake ukilinganisha mwaka jana na miaka ya nyuma huko, msimu kama huu alikuwa lazima aposti kuonesha namna gani atakapoenda kusherehekea yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo bado unajiuliza kwamba pengine labda uwepo wa Diamond Platnumz kuwa pamoja na Tanasha kipindi hiki ndio kumemfanya ashindwe kuposti kwamba ataelekea wapi kipindi hiki, maana sehemu nyingi ambazo atakazokuwa pengine zitakuwa zimeingiliana na sehemu ambazo mastaa wengine watakavyokuwa. Kwa hiyo bado tunasubiria kuona ni wapi atakapokuja kuenda. Tofauti na hivyo basi labda atabaki hapa hapa nchini tofauti na kama tulivyozoea. Kwa hiyo hatuwezi kujua kuna nini nyuma ya pazia.
Naam, na nikukumbushe kwamba kama wewe ni Mchaga, unajua Wachaga sivyo wanahitaji kwenda kuhesabiwa, au sio?
Naam, wamerudi kwao, ukizingatia kama leo train inayoenda Moshi imefurika mpaka watu wamekosa siti. Kwa hiyo pengine labda naye atakuwa miongoni mwa watu ambao watajumuika na wenzao kurudi Moshi kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Yes, kwenda
Na kama tunavyojua kwamba unajua Wachaga aga wana desturi fulani hivi za kwenda kuhesabiwa, kwa hiyo wakina Wolper lakini pia Irene Uwoya wajiandae kurudi kwao. Sasa unajua tena msimu huu bwana, wanasema usiporudi nyumbani design kama kuna fine, wazee wale si wazuri. Unaweza ukabunga bunga huko mjini alafu mwisho wa siku ukapigwa faini, alafu matatizo yakawa yako peke yako. Najua sisi tunawakumbusha tu, au sio? Lakini pia hebu tumgusie mwanadada Wema Isaac Sepetu. Unajua mwanadada huyu bwana, watu wengi sana wanaonekana wanataka ambatane na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma, unajua. Na sasa hivi bwana Wema Sepetu katulia kabisa, yani haoneshi hata kwamba je ataenda naye kwao labda kula bata au atatoka nje ya Tanzania, labda ataenda wapi. Unajua msimu huu wa Krismasi bwana ni msimu fulani hivi ambao unatakiwa uupe mwili pole. Kwa hiyo watu wengi wanaonekana wanamtaka Wema Isaac Sepetu aende na Diamond Platnumz kule Kigoma, sawa eh?
Naam, of course swala hili watu wengi sana wanatamani kulishuhudia likitokea, na pengine mimi imani yangu naweza nikaamini kwamba labda linaweza kuja kutokea. Maana mpaka dakika hii safari ya kuondoka kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma itaondoka tarehe 27.
Lakini bado
Lakini mpaka dakika hii bado hazidi kutoa listi. Kwa hiyo kunawezekana kwamba miongoni mwa listi ambayo ameisudia kutoa dakika za mwisho itakuwa ni either Wema Sepetu au Hamisa Mobetto, ili kuweza kunogesha safari jinsi ilivyo, maana sasa itakuwa ni mahasimu wawili au watu waliokuwa wapenzi kwanza na safari moja. Na pengine hilo sababu inayopelekea kwamba hata wao kwenye peji zao bado hawajaposti wataenda kusherehekea wapi. Kwa hiyo pengine wanasubiri tension hii iweze kuwa kubwa ili waweze kujumuika na Simba ama Diamond Platnumz katika kusherehekea sikukuu hii ya Christmas na mwaka mpya.
Naam, na hii ni 2gether Online, unaweza ukashusha maoni yako hapo chini. Vipi bwana, unasemaje? Je, Zarina Hassan naye awe ni miongoni mwa watu ambao watambatana na Diamond Platnumz kuelekea kule Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 Kwenye mziki wa Bongo Flava. Unasemaje? Au akomee tu huyo huyo Tanasha Donna Oketch, alafu hao wengine watatu?